Siamini kwamba huo muungano ni mzuri. Tumeumia, watoto wetu wamekufa kwa sababu ya hao watu wawili, na tumeteseka sana. Wao upusi wanafanyia Wakenya. Tumewamulika, tumewamulika, enough is enough. Tumeteseka and enough is enough. Hiyo mambo ya Raila kulanga nusu mkate kila mara.
Ni ukweli na ni dhahiri kwamba Raila ni msaliti, kana kwamba yeye amemuona rais kwamba yeye ndiye atakayemsaidia kupitisha kura. Tunataka kumwambia Raila, ujue kura yako yani ile intention yako ya kupata urais katika taifa la Kenya imefika mwisho. Sisi watu wa Malava tulimuunga rais mkono, lakini hakuna kitu alitusaidia kufika wakati wa sasa. Na sisi tunataka kukuhakikishia Raila, hata ukimuunga rais mkono, kwa sababu saizi umeitia kwa nusu mkate pale kwa kona unakula, hakuna siku tena utakuja kusimama uambie Wakenya unataka kiti. Sisi tutatembea na Gachagua, tutatembea na Eugene, na sisi tutatembea na Tembea.
So kulingana na mkataba wa leo, tumeona ya kwamba Raila Amolo Odinga na Ruto, tumekatasha Raila asiende kwa serikali sababu sasa tunanyanyaswa. Saa hata hakuna kutembea, tunatembea kwa miguu, hakuna pesa. Lakini Raila Amolo Odinga mwenyewe ameenda kwa serikali kwa niaba yake na Ruto. Sisi kama watu wa Malava tumekataa na tumekataa. Sisi tunataka mtu wa kuchukua jamii ya Waluhya atuwekee mbele, sababu hakuna mtu mmoja aenda kwa serikali aseme kwa tumeenda. Hapana, Raila ameenda peke yake kivyake. Sisi tumengojea mwelekeo wetu, viongozi wakikuja sisi tutafaa, lakini mambo ya Raila na Ruto yeye ni yao.
Wanasema eti wanaunganisha
Alafu mimi naona Raila amekuja kuvuruka serikali ya Kenya Kwanza. Sisi kama Waluhya tutaenda kupoteza. Raila kitu ya kwanza kitu atataka kitu ya Prime Cabinet Minister ile Musalia Mudavadi. Alafu ile kiti ya speaker, Raila atataka manufaa, atataka uongozi speaker iende pande yake, Prime Cabinet iende pande yake. Utapata Waluhya tumepoteza. Musalia atapoteza, Weta atapoteza. Kwa manufaa kivyake. Kwa majina naitwa Shadrack Kabusieka, mkaaji hapa Malava. Mimi kivyangu sijaridhika na hiyo uamuzi wenye Raila na Ruto wamefanya, kwa sababu kila wakati Raila anajitakia kivyake. Tukiangalia kama mwaka 2017 watu wengi walipoteza maisha na walipoteza maisha, lakini hao watu walikuja wakaungana pamoja, Raila akanufaika kivyake. Hakuna mwananchi wa kawaida yenye alinufaika nayo. Kumekuja na mwaka wa 2022, Gen Z, vijana wa Gen Z tumeona wamekuja wakikimbia kwa barabara, wengi wamepigwa, wameuawa, familia zimelia, zimelia kwa wingi. Hizo familia mpaka wa leo zimebaki na maio majonzi, hazina amani, ziko sawa. Tena saa hii wanatuambia wamekuja pamoja, hiyo ni kunufaisha kwa wenyewe. Mimi kivyangu napinga sana, hakuna faida nimepata.
na unaje hatima ya Musalia.